Wana Kidomole, mabibi na mabwana, habari za mchana. Ndugu zangu, tunaenda kuhitimisha sherehe yetu ya kutimiza kwa miaka miwili ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, toka apokee kijiti hii baada ya kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu John Joseph Pombe Magufuli. Ndugu zangu wana Kidomole, niwashukuru sana. Nikushukuru mwenyekiti wa tawi pamoja na kamati yako ya siasa ya tawi na sekretarieti ya tawi na jumuiya zote tatu, vijana, wazazi na UWT, kwa kazi kubwa sana mnayofanya ya kuisimamia serikali yetu ya vijiji. Lakini pia nichukue fursa hii kupongeza wenye viti wa vitongoji wote ndani ya kata hii. Lakini pia niwapongeze wenye viti wa vijiji ndani ya kata hii. Mdogo wangu Some amesoma taarifa utekelezaji wa ilani na anasema kutoka kichwani kwake, hasomi chochote kwa sababu yale ambaye yanafanyika yeye ndio msimamizi, kwa hiyo haina haja ya kusahau. CCM oye! Mwenyekiti wa kijiji, hongera sana, endelea kusimamia serikali yako, endelea kuisimamia kijiji chako, endelea kuisimamia maendeleo yako. Ndugu wananchi, niendelee pia kumpongeza mheshimiwa diwani wa kata na diwani wa viti maalum. Wamekuwa viungo vikubwa na wazuri katika halmashauri ya Bagamoyo. Endeleeni kuwapigania wanafukayosi kwa sababu mmetokana na Fukayosi, na sisi ndio viongozi wenu, sisi ndio wanenu, sisi ndio wababa zenu na sisi ndio wakaka zenu. Kwa hiyo msisite kuleta miradi, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi kata Fukayosi tutapokea miradi na tutaisimamia kwa uzuri sana. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo, ndugu yangu kakaangu Muharami Mkenge. Kila sehemu ameweka mkono. Kwenye tawi la Mwanamvuli amesimamia, amepata mwekezaji wa kutujengea madarasa matatu, choo tundu 8 na nyumba ya mtumishi. Ukipiga tathmini ya hiyo gharama ya hizo vitu vitakazojengwa si chini ya milioni 100. CCM oye! Kwa ni mbunge ambayo hahitaji sisi wanafukayosi tuseme tumtafute mbunge mwingine. Kama mtu anafanya kazi kwa uweledi mkubwa, yuko karibu na wananchi, ya nini sisi tuhangaike kumtafuta mtu mwingine wakuja kukufanyia nini? Lakini ameleta matofali 2000 na mifuko 250. Yale matofali ukiona, mimi sijawahi toka nisaliwe kwangu, mimi naona tu yale matofali yanajengewa madaraja. Kwa akijengewa darasa nje ya haya madarasa niliyosema, hiyo darasa itakaa hata miaka 100 bila kuharibika. CCM oye! Lakini niseme ndani ya miaka miwili ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama yetu miaka miwili ni michache sana, lakini toka aingie madarakani, nyinyi mnaona nyumba zilizoota kama vioga pale Fukayosi, kituo cha afya. Pesa iliyoletwa ni zaidi ya bilioni 1. Sasa hivi mtu akija pale Fukayosi anasema hey, hii ndio makao makuu ya wilaya Bagamoyo. Si makao makuu ya wilaya, lakini kila sehemu kwa juhudi ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, kila sehemu inaonekana kama ni wilaya, kwa sababu pesa nyingi imeshushwa kwenye vijiji na kata na vitongoji. CCM oye! Juzi tulikuwa kwenye mkutano hapa, kijiji chetu cha Kidomole imepata mradi wa ujenzi wa tengi la maji lenye thamani ya milioni 447,500 ambayo itajengwa hapa. Zoezi la maji litakuwa historia ndani ya kijiji cha Kidomole. CCM oye! Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Nani kama mbunge? Nani kama diwani? Nani kama mwenyekiti wa kijiji? Nani kama mwenyekiti wa vitongoji? Lakini hilo haitoshi, pale Mwafi inajengwa tengi la lita 25,000 ambayo itasaidia vitongoji vyote ndani ya kijiji cha Kidomole. Lakini juzi sisi Fukayosi tumekabidhiwa mradi ya tengi la lita 75,000 ambaye imegharimu milioni 350.
Sasa hivi pale Fukayosi ilikuwa maji ikikatika tunakaa mwezi mmoja bila kupata maji, lakini sasa hivi maji haikatiki. Katika DAWASA RUWASA inatema mambo, ikikatika RUWASA DAWASA inatema mambo. Hiyo ni juhudi ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu amsaidie na muongoze katika safari yake ya uongozi. CCM oye! Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, juzi wapinzani wamesema kwamba bodaboda haifai, bodaboda haifai, kwa hiyo inatakiwa apigwe marufuku. Sasa mimi nataka niwaambie, huyo anaitwa Lema, mbunge aliyekuwa mbunge wa Chadema Arusha mijini, akaage tu na matatizo yake na ishia Arusha. Kila mtu sasa hivi anatamani kuwa na bodaboda. Sio kila sehemu gari inapita, lakini bodaboda hakuna sehemu ambaye haipiti. CCM oye! Vijana wetu tunajua bodaboda si ajira. Kwani kuna mtu amesema bodaboda ni ajira? Lakini bodaboda inasaidia familia sana, kwa sababu kijana akizunguka kwa siku hakosi 5,000 10,000. Siku hiyo mambo yamefanyaje? Yameenda. Sasa yeye anataka kuturudisha kwenye baisikeli, wakati Tanzania Samia tunataka tutoke kwenye pikipiki, kwenye gari, twende kwenye ndege na treni ya mwendokasi. CCM oye! Sasa yeye anakuja kusema bodaboda haifai. Mungu amchukue haraka. CCM oye! Fukayosi oye! Lakini jamaa naye kafimiwa na maharage kule Canada. Dr. Slaa amemaliza kazi yake ya utumishi ya ubalozi kule Canada, anakuja kusema Chadema imekomaa, wanafaa sasa kupewa inji. Mungu amchukue haraka sana iwezekanavyo. Hiyo hela iliyofanya mpaka amepata kitambi ni hela inayotokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano, ili rais apewe inji inatakiwa afikishe miaka 45. Sasa Chadema toka wasaliwa na miaka 21 bado hafai kupewa hata kitongoji. Kwa hiyo akae, wakitimiza miaka 45 walete hoja tusikilize. CCM oye! Sio mtu anakurupuka tu nyumbani kwake, tupewe nchi ili uje ufanye nini? Nini ambaye Samia hajafanya? Nini ambaye Nyerere hajafanya? Nini ambaye Mwinyi hajafanya? Nini ambaye Mkapa hajafanya? Nini ambaye Kikwete hajafanya? Nini ambaye Magufuli hajafanya? Nini ambaye Samia Suluhu Hassan hajafanya? Mpaka mtu unakurupuka tunakuja kusema nipeni nchi. Siku moja imeitishwa kikao cha watu wenye mapembe. Sasa fisi kwa ombea wake, na yeye anataka kwenda kwenye hiyo kikao. Akaenda kutafuta nta, akatengeneza bonge la mapembe, akaenda kwenye kikao. Sasa simba amemuona kwamba huyu fisi, hii sio mapembe original. Akasema mkutano huu ifanyike juani. CCM oye! Fisi oye! Sasa watu wameenda kufanyia kikao juani. Sasa nta inayeyuka kila baada ya dakika moja. Mwisho wa siku fisi amebaki hana mapembe, anataka kuaga kwa sababu amepata siri yote, akakamatwa na simba akaliwa hapo. Sasa hao wapinzani naye nataka tuwale. CCM oye! Na neno letu la siku ya leo inaitwa 24 25, kampeni ya nyumba kwa nyumba, ushindi ni lazima. CCM oye! Hiyo ndio slogan ambaye tutahama naye kwenda mwaka 2024 na 25. 24 25, kampeni ya nyumba kwa nyumba, ushindi ni lazima. Hiyo ndio slogan yetu kwenye kata yetu ya Fukayosi, ambaye lazima tuseme neno kwa sababu siku ya leo ni siku ya furaha. Mimi sijawahi kuona rais kwa ukubwa wangu huu niliokuwa nayo au udogo wangu niliokuwa nayo, nimeanza kuona kwa Nyerere, lakini miaka miwili ni michache sana, lakini miradi ambaye Mama Samia amekuja kuanzisha ni mengi kuliko hata mtu aliyokaa miaka mitano. CCM oye! Pale kwenye sekondari imejengwa bweni la wasichana ambaye ni milioni 120. Hata pale jengo la raundi ni milioni 37. Jengo la opi nani nyumba ya mganga imegharimu milioni 63. OPD imegharimu 170. Ni hela nyingi sana ambaye mama anamwaga kila kukicha. Sasa sisi tunataka rais wa kuja kutubeba migongoni. Sisi tubaki na CCM yetu. Wale wenzetu ni wapambe wa bwana harusi.
Ambayo unaimba ukifika nje unakaa mwenyewe anaingia ndani, mtu na mke wake anaingia ndani, wewe unabaki nje kutimua vumbi. CCM oye! Kwa wale wanatakiwa.